Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo kwenye business battle fulani la uhakika tutadondoka kwenu na Aristote pamoja na Wemasepetu. Hii ni stori kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kuwa umekutana nayo au hujakutana nayo, lakini hii ni platform ya kuuza na kutangaza bidhaa halisi za Kitanzania. Kama we ni mjasiriamali, mbunifu, mwanamitindo, mkulima na hata mfugaji, unaweza ukanicheki kwa namba ya simu 0653283890 ili tuweze kutatua changamoto za soko kwako. Unajua watu wengi wanazalisha hawajui wapi wanaenda kuuza, so kupitia Thejinnaz platform tunaweza tukashauriana, tukatafuta mbinu za kufanya ili kusudi bidhaa yako iweze kwenda sokoni. Lakini kufuatia mitandao ya kijamii na ishu ambayo imekuwa ikiongelewa zaidi leo, imekuwa kwa kiwango kikubwa sana sana, na leo ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi Januari bana, ni mwezi ambao umekuwa na matukio mengi, na leo nafikiri hili tukio linaenda kufunga kabisa mwezi Januari, tunakuwa tumemalizana nao, na nina imani kabisa mwanadada Wema kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa pili, mwezi wa malavidavi, mwezi wa upendo kabisa, na imani atakuwa ameona nguvu ya upendo ya Watanzania wengi wanaomzunguka au wanaomtazama, wanaomsapoti. Leo ameiona nguvu hiyo, sababu baada tu ya Aristote kuweza kumwataki kwa maneno ambayo yalipelekea mwanadada huyo kujisikia vibaya au kuumia kwa namna moja ama nyingine, mpaka ikampelekea kutoa machozi kupitia mitandao ya kijamii akiwa anamjibu Aristote kwamba aachane naye. Unaweza ukamsikiliza hapo kidogo Wemasepetu jinsi alivyokuwa akimwambia Aristote kwa uchungu kabisa kwamba anaomba mwache. Kiukweli ni muda sasa wa binti kumwacha afanye shughuli zake, ana maumivu makubwa kwenye moyo wake na ana nafasi kubwa sana kwenye jamii zetu. Ameinspire watu wengi sana, ni kioo cha wadada wengi sana kufanya urembo na vitu vingine vingi. So unaweza kumsikiliza hapo kidogo Wemasepetu jinsi alivyokuwa akimwambia Aristote. Lakini watu mbalimbali wamejitokeza kumkingia kifua Wemasepetu. Masupastar mbalimbali wamejitokeza na kukanya hiyo tabia ya Aristote, kuipinga kabisa na kuona ni kitu cha ajabu kabisa alichokifanya bwana Aristote, kwa sababu huu ni unyanyasaji wa kimitandao ya kijamii, kwa sababu mtu huwezi jua yuko kwenye wakati gani, huwezi jua ana kipindi gani anapitia muda ule. Wewe unalopoka tu maneno ambayo yanakwenda kuumiza moyo wake, kwa ile hali inampelekea anaweza akafanya tukio lolote, afu wewe ndio ukawa chanzo cha kile kitu. Tujifunze kuishi mazingira ambayo tunaangalia kwanza, hata kama ni utani au ni nini na vitu vingine kama hivyo, tuangalie vile vitu vinaenda kwa nani. Kuna watu ni short temper, hana uwezo wa kuvumilia baadhi ya vitu, kwa inaweza ikapelekea akapata maumivu makubwa. Tumeona hata aliyokuwa anamtetea kabisa, yani tukianza na posti ya kwanza kabisa, tumeona hata mke wake Aristote mwenyewe naona kama kamkataa hivi Aristote kwamba watu wasimwijie juu wakamwataki ambaye aliongea hayo mambo. Unajua vitu ni vingi sana, mtu anaona kwa nini labda watu wananijia juu mimi wakati aliongea yupo, umeona bana. Kwa hiyo vitu ni vingi sana, watu wamejitokeza wengi kuweza kumtetea Wemasepetu. Mmoja kati ya mtu pia aliyojitokeza hapa ni DC Jokate Mwegelo. Unajua mpaka Jokate ameongea, ifike muda sheria ifate mkondo wake, komesha tabia na huka za aina hii kwenye jamii zetu, iwe funzo kwa wote, na msamaha pekee haitoshi. Watu wanajua kuwa kuna building online, this is has to stop. Kiukweli huyo ni DC Jokate Mwegelo ametoa neno lake kumkinga Wemasepetu kwa sababu kiukweli ameonyesha kuumia sana. Watu ni wengi ambao wamejitokeza kumtetea Wemasepetu. Pia Mkubwa Fella, meneja wa Diamond Platnumz, pia ameandika, pole mwanangu, kama hauna mtoto wa kike huwezi kujua thamani ya mwanamke anayejitambua, hazuzuki na sifa wala hasumbuki na kejeli. Upo kama jina lako Wemasepetu, huna baya, Wa roho, Mungu akupe hitaji la moyo wako. Mashallah mwanangu Wema unao, sisi tunajua. Mkubwa Fella akamjitagi kwanza, Mkubwa Fella, Babu Tale, Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Pettimani wakuache, ila sijui waliojua leo, ila pole sana mwanangu, maisha ndivyo yalivyo. Kwa sababu embu hapa tu kimwongelea Wema, kuna nafasi ambayo hata Diamond anatakiwa arudishe fadhila kama yeye anavyotaka Harmonize amheshimu au arudishe fadhila kwa Diamond. Kiukweli Wema ana mchango mkubwa sana kwenye sanaa ya Diamond Platnumz mpaka Diamond kufika pale alipo, kwa sababu kipindi tu anatoka, unajua kuna mtu ukiwa naye kwenye mahusiano inakufanya unapata mashavu mengi na kutengeneza njia nyingi sana kwenye maisha yako. Kiukweli Diamond alivyokuwa na Wema Sepetu, nyota yake iling'aa sana sana. Ni hivyo, binti yuko na nyota kubwa sana sana, na huyo alikuwa ni Mkubwa Fella. Mkubwa Fella huyo ni Mkubwa Fella. Pia Shilole ameposti picha akiwa na Wema Sepetu, akaandika jina Wema Abraham Sepetu litamkwe kwa heshima, heshima kubwa kama anavyostahili, heshima kubwa kama wanavyostahili mabinti wote wa Kitanzania. Anatakiwa kukejeliwa au kusumbuliwa mtandaoni. Heshima kubwa ya utu wa kweli na heshima ya utu ni Wema. Tanzania sweetheart atabaki kuwa sweetheart, sweetheart wetu milele. Akamtagi Wema Sepetu, we love you. Huyo ni Shilole. Watu wengi wameonyesha love, wameguswa na hichi kitu kinachoendelea. Pia hata Shetta ni moja kati ya watu ambao wameandika kitu kufuatia hichi kitu ambacho kinaendelea. Unajua Shetta ni moja kati ya watu ambao wana ile issue inaitwa Sawa Tanzania kuhusiana na mambo ya haki za wanawake na watoto. Kuna amepitisha neno lake na ametoa issue yake kama hivyo, umeona bana. Kwa hiyo kweli Aristote leo ni moja kati ya watu ambao wanaiona Tanzania ni uwanja mgumu sana, yani kama ni mechi alikuwa anazicheza leo kafungwa, na sio kila siku utashinda. Huyu ni binti ambaye anapendwa na watu wengi sana. Ndio maana watu wengi, kwanza watu huenda walikuwa wameshamchoka, maneno yake kila siku ni vile vile, anakuwa mpambe, yani ni mpambe wa wanawake, wa wanaume, yani ni mpambe wa mali za watu. Hata kama watu wanapata pesa kupitia michongo hiyo, lakini kuna muda inaboa. Ameandika Faiza Ari, wote tumemposti Wema, sawa basi tuchukue action. Mimi naona tukiamua kumchangia Wema 100,000 moja kwa sisi maarufu wa Tanzania na wengine wenye mapenzi binafsi wako wengi kwa uwezo wao, mbona Wema atapata gari tu faster. Kawatagi hapo Director Joan, Jokate Mwegelo, Diamond Platnumz, Aunty Ezekiel na mastaa wengine kibao. Linalowezekana. Alafu niwaambie kitu, Insta isingekuwepo Wema kusinge damshi kivile. Mie binafsi mapenzi mengi tu basi, kama vipi tuchukue action. Mlio karibu naye, nyie watu wa karibu wa Wema Sepetu, Pettimani, Martin Kadinda, ongeeni naye, akikubali hilo mbona wiki kabla haijaisha Wema ana bonge la gari. Kama shida ni gari, Wema ana nguvu ya watu sana. Sasa ndio wakati wa kuonesha nguvu yetu kwake, sio tuishie kwenye kuposti, now tuna take action. Wema kipenzi cha Watanzania, amemalizia hivyo. Huyo ni Faidha. Faidha ameongea kwamba watu wanaweza wakamchangia Wema Sepetu na akapata gari, lakini Aristote alionyesha kuomba msamaha na akamuomba msamaha Wema Sepetu. Unadhani ule ni msamaha wa ukweli au aliamua kuomba tu? Pia Irene Uwoya alitia neno akasema yeye hajamtuma na hapendezwi na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya watu pia wameongea. Wewe mdau wangu unalionaje hili hapa? Lakini Kamanda Mtimkavu ameonyesha hii inaweza ikawa fursa kwa mameneja masoko wa Uber na Bolt, kama alivyoona Kamanda Mtimkavu wamelala sana. Ingekuwa time ya kutengeneza fasta tangazo la Wema akiwa labda anatangaza Bolt au Uber kama sehemu ya usafiri wake anaotumia, na watu wangevutiwa sana na tangazo kama hilo. Kwa ni time tu ya kumtia kibunda mwanadada huyu hapa, kama alivyosema Kusa Mtimkavu, apige tangazo litatembea sana, yani ndani ya hizi siku, yani itakuwa bonge moja ya kitu. Na imani kabisa watu wanatakiwa inapotokea kitu iwe fursa ya kufungua milango, au sio? Lakini Aristote leo ni kiama chake, yani inaonekana watu wanamzika kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sio vizuri kulopoka lopoka, sio vizuri kuongea ongea vitu ambavyo vinaenda kuumiza watu wengine. Kiukweli watu wabadilike, kuwa chawa sio mpaka uongee vitu vya ndani vya watu. Unajua ukweli Sana, inaweza ikawa kweli au sio kweli, lakini sio mchongo kuongea vitu vya watu. Na hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni mpaka wakati mwingine tena. Leo ilikuwa ya kwake Aristote, sijui ya Baba Levo itakuwa lini, so watu wapunguze kuongea ongea. Mpaka wakati mwingine tena, chao.